Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Korea Kaskazini imetangaza mkakati mgumu sana kwa kukabiliana na Marekani. Katika kikao cha kamati kuu ya chama cha wafanyakazi cha Korea, shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA linaripoti. Katika kikao cha mashauriano kilichopanuliwa kilichofanyika Desemba 23 hadi 27, kilifanya muhtasari wa matokeo ya kisiasa ya mwaka huu na kuamua maeneo ya kazi kwa mwaka ujao. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ambaye alikuwa mwenyekiti wa mkutano huo, alitoa hotuba akiangazia mkakati mgumu sana wa kukabiliana na Marekani ambao utatekelezwa mara kwa mara ili kulinda maslahi ya taifa la Korea Kaskazini na kuhakikisha usalama wake, chombo hicho cha habari kimeeleza. Marekani ndio nchi yenye upinzani mkubwa zaidi ambayo inaona kupinga ukomunisti kama sera ya kudumu ya serikali. Ukweli wa sasa ambapo muungano kati ya Marekani, Japan na Korea Kusini umepanuka na kuwa kambi ya kijeshi ya nyuklia yenye uchokozi na Korea Kusini imegeuka kuwa nchi yenye nguvu. Kambi thabiti ya kupinga ukomunisti kwa Marekani inatufahamisha ni mwelekeo gani tunapaswa kwenda, nini tunapaswa kufanya na jinsi inapaswa kufanywa, shirika la habari limesema likimnukuu kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un aliangazia mafanikio makubwa katika kujenga uwezo wa ulinzi wa nchi. Hotuba yake iliangazia mipango ya chama hicho kufuatia sera ya kigeni inayofanya kazi. Hata hivyo, katika hotuba hiyo, moja kati ya mambo muhimu ambayo imelengwa ni kuona ushirika zaidi na mataifa ambayo yanaenda sambamba na sera za Korea ya Kaskazini, mojawapo ikiwa ni pamoja na Uchina pamoja na Urusi. Hata hivyo, wakati huu Korea Kaskazini imeamua kuwa na ushirika wa moja kwa moja na Urusi, na hata hivyo wamesaini mkataba ambao Urusi pamoja na Korea Kaskazini zitakuwa zikishirikiana katika majeshi yao pale ambapo mmoja atashambuliwa. Hata hivyo, moja kati ya mambo muhimu ambayo Bwana Kim Jong Un ameeleza kufuatia uongozi mpya wa Donald Trump ni kwamba wakati huu ni wakati wa kuhakikisha ushirika wake na Urusi unaimarika zaidi. Hata hivyo, utawala wa Donald Trump unaonekana kwamba ni utawala ambao hauna shida sana na utawala wa Korea ya Kaskazini, na huenda hata mifarakano iliyotokea katika kipindi cha utawala wa Joe Biden ikaweza kupunguzwa ama kumalizika kabisa. Lakini mtazamaji wa The World News, tutaendelea kuona ni jinsi gani ambavyo Korea Kaskazini inavyojipanga kwa ajili ya mapambano dhidi ya Marekani, hasa katika utawala wa Donald Trump. Lakini wachambuzi wanasema kwamba utawala wa Donald Trump haukuwa na shida sana mbele ya utawala wa Kim Jong Un, kiongozi mkuu wa Korea ya Kaskazini. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein.